Miongoni mwa walioshtakiwa katika kesi hiyo ya watu 10 ni afisa mtendaji wa kijiji cha Engongangare Ndatoya Changidi na meneja msitu ambao Suledo Isaya Saitabao na wengine 7 wananchi. Watu hao kwa pamoja wanatuhumiwa kutenda makosa mbalimbali yakiwemo kukata matairi ya trekta na kuweka chumvi kwenye injini, kuiba mafuta ya diesel lita 120, kuiba fedha taslim na simu za dukani pamoja na bidhaa mbalimbali, kisha kuchoma moto vibanda vya wakulima katika kijiji cha Engongangare kata ya Lengatei. Akisoma mashtaka hayo, mwendesha mashtaka wa serikali mkaguzi msaidizi wa polisi Joseph James aliwataja watuhumiwa hao kuwa ni Julius Kiratu, afisa mtendaji wa kata ya Lengatei, watuhumiwa wengine kuwa ni Yohana Olonyagi, Sumail Lemongo, Nyarobo Nyanasi, Leboi Kitui, Saigori Mgaya, Ndatuya Tingidi na Kisosi Karanga. Alisema watuhumiwa hao wanashtakiwa kwa makosa 14 waliotenda kwa pamoja Disemba 30 mwaka 2022 katika kijiji cha Engongangare kata ya Lengatei, yakiwemo makosa ya wizi kinyume na kifungu cha 258 na kifungu cha 265 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16 kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2022. Kosa lingine ni kuharibu mali kinyume na kifungu cha 326 kifungu kidogo cha kwanza sura ya 16 ya kanuni ya adhabu kama ilivyofanyiwa mapitio mwaka 2022. Alisema watuhumiwa hao kwa pamoja walitenda makosa hayo kwa nia ovu, kuteketeza matrekta matatu likiwemo trekta namba T532 DUR aina ya Swaraj kwa kukata matairi na kuweka chumvi kwenye injini, kuiba fedha taslimu, vitu vya dukani vikiwemo simu za aina mbalimbali, vinywaji mbalimbali na kuteketezwa kwa moto vibanda vya ukulima. Watuhumiwa 10 kwa pamoja baada ya kusomewa mashtaka yao 14 walikana mahakamani hapo, ambapo imeelezwa kuwa dhamana yao iko wazi kwa kila mshtakiwa awe na wadhamini wawili wakiwa na bond tofauti kulingana na makosa hayo waliosomewa. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.